Na wewe tulizungumza, ukanieleza utayari wako wa kunisaidia katika kukidhi matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Lakini baada ya mazungumzo yangu mimi na wewe ya faragha, ukalisema jambo hilo wakati unazindua bunge kwenye hotuba yako. Wananchi wa Zanzibar walikuwa na mategemeo makubwa sana baada ya kukamilika kwa uchaguzi kwamba maisha yao yatakuwa bora zaidi kwa sababu ya yale ambayo tuliyoahidi wakati wa kampeni. Lakini baada ya kukusikia kwenye hotuba yako ukisema kwamba utakuwa mstari wa mbele kunisaidia mimi katika kutekeleza yale ambayo nimeahidi, matumaini yamezidi kupanda. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kipekee nikushukuru sana kwa utayari wako wa kuweza kutusaidia. Na mimi sina shaka yoyote kwamba ushirikiano wetu utakuwa mkubwa ili kuweza kutimiza yale yote ambayo tuliwaahidi wananchi wa Zanzibar. Asante sana.
Rais Dr. Hussein ameyasema hayo wakati akitoa salamu zake katika hafla ya kuapishwa kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na mawaziri akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino nje kidogo ya jiji la Dodoma.
Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri Mkuu.
Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Fedha na Mipango.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi akamwahidi Waziri wa Fedha na Mipango kushirikiana naye bega kwa bega.
Nafurahi kwamba Mheshimiwa Mpango huko hapo, na nataka nikuahidi ushirikiano wangu katika kuhakikisha kwamba yale yote yatakayohusika na masuala ya fedha kwa pande mbili za muungano, basi nitakuwa tayari kushirikiana na wewe ili kuweza kuyatimiza.
Naye Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelezea imani aliyonayo Rais Magufuli kwa viongozi hao wote aliowateua.
Imani yako hii imetokana na kwamba tulikusaidia vyema. Lakini leo nataka nikupe siri ndogo, Mheshimiwa Rais. Sisi ulioturudisha kwa imani kubwa haikuwa rahisi kivile. Tulipoanza nawe ilikuwa ngumu.